Wiki kadhaa nyuma kulibuka moja kati ya stori inayomuhusu Ebitoke. Huyu ni mwigizaji wa filamu za kuchekesha hapa nchini Tanzania, na Ebitoke alijitokeza hadharani kwenye mitandao yake ya kijamii na kutupa lawama kwa rafiki yake, ambapo alisema kwamba mkisikia nimekufa basi mjue rafiki yangu ndiye ambaye aliyesababisha. Lakini baadaye tukashuhudia jeshi la polisi likajitokeza hadharani na kuzungumzia juu ya taarifa hiyo, ambapo ilikanusha huku ikisema kama vile Ebitoke ni mtu ambaye hayuko sawa. So leo hii kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram, Ebitoke amekuja na taarifa ifuatayo ikionyesha kwamba ni matumaini kwa mashabiki zake. Ameandika hivi: ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa moyo mmoja mashabiki wangu wote na kila mmoja aliyeguswa kwa upendo wenu mkubwa, maombi yenu ya dhati na sapoti yenu ya hali ya juu wakati nilipokuwa napitia kipindi kigumu. Kila ujumbe, kila sala na kila neno la faraja mlilolituma lilinigusa sana na kunitia moyo. Nimehisi uwepo wenu kwa karibu hata katika maombi yenu, na hilo halijapita bila mimi kutambua. Kwa sasa naendelea vizuri kwa neema ya Mungu na nafsi yangu imejaa shukran kwa jinsi mlivyokuwa nami kwa njia ya kipekee. Asanteni kwa kunionyesha kwamba upendo wa kweli bado upo. Naendelea kupona na kurudi katika hali yangu ya kawaida nikiwa na matumaini mapya na nguvu mpya. Yote hii ni kwa sababu yenu pia. Mbarikiwe sana kwa wema wenu. Notebook, nimejifunza sitarudia kuwa na marafiki ambao sio sahihi. Amesema hivyo Ebitoke kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram, na hilo linakuja baada ya kukaa kidogo kimya kwa muda mrefu juu ya ile taarifa ya polisi iliyotolewa. Tulishuhudia Ebitoke alikaa kimya, hakuzungumza chochote, na leo hii rasmi kabisa amejitokeza kwenye mtandao wake wa Instagram na kuandika moja kati ya jumbe ndefu kabisa. Ukiwa kama shabiki yake na Ebitoke, unaweza kudondosha maoni yako hapo chini, na hii ni Cawabe Media kuanzia YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X. Tunapatikana katika Cawabe Media.